Kwa gazeti la, that is la Standard, that is on the front page. Inaona hapa, that is inasema that is shameless CS. Nikiangalia hapa, that is nikinaangalia naona hapa kuna Treasury CS John Mbadi, kuna Mining CS, that is Hassan Joho, kuna Opiyo Wandayi ambayo ni Energy CS, then pia kuna Geoffrey Ruku ambayo ni Public Service CS. And the reason as to why that is gazeti la Standard imeweza kuangazia hayo is because that is according now to our constitution is that the cabinet secretaries, they are not supposed to participate in direct, that is in direct and active politics, because definitely kuna indirect politics, because wakati for example anaenda, that is kutangaza ile miradi ama zile plans ambazo amefanya pale, inamaanisha bado anapigia debe the government of the day. So that one might be maybe somehow maybe indirect, but direct ni wakati tunaona that is wana come out in the openly. First of all, they appear in the campaign rallies ambazo ziko pale designated to one party, because kama wangekuwa pia wanafuata pia wale wengine ama wanaenda kwa mambo yao mengine kuweza kuinitiate their project, it could be something else. But unakuta the rallies ambazo pia wanaappear pale, that is wanaenda that is wanafanya the campaign thing ambayo iko pale. At the same time pia unakuta kuna the attire that pia ambao pia wako nayo wakati wanaenda during to those areas, na pia wameonekana in that is different functions, especially wakiwa na scarf that is za chama chao cha ODM na masuala yale mengine. And remember walikuwa, that is wakati walikuwa wanafanyiwa, that is the interview ambao walikuwa wanafanyiwa pale, walisema hao sasa si wanachama, because sasa the you know just ukiwa CS lazima unakuwa sasa wewe ni non-partisan. But sasa tumekuwa tukiona ya kwamba that is sasa wameenda na kuanza sasa kujipigia debe kwanza, that is kwa their own party positions, na pia at the same time that is kupigia debe the government of the day. So this is something ambayo ina raise a lot of questions, because we didn't see that happening in the previous government of that is Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Actually, we saw the CS doing their work, and that was, unakuta some of the departments zilikuwa zina perform vizuri because the CS, you don't mind what is going on. What you need to do is just to focus with your work. Kama ni the minister of water, yeye ashughulike na maji. Kama ni the minister of interior, especially interior, tumekuwa na shida sana za insecurity, imekuwa ikiangaziwa sana in our televisions, and yet the only thing that we see, they're just trying to politicize issues.
Everything.
Even whenever now wanataka, that is kupeana direction, unaona their direction inakuwa politically motivated.